Kilimo cha mwani visiwani Zanzibar kimechangia mauzo ya nje kwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 3.7 hadi 3.9 kati ya mwaka 2018 na 2019. Pia kimetoa ajira zaidi ya 24,000, kati ya hizo asilimia 90 ni wanawake.
Akina baba sisi tuko watatu, akina mama wako 12. Tumesajiliwa katika kikundi hichi.
Tafiti zimethibitisha kuwa kilimo cha mwani huchangia juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kupunguza hewa ukaa. Endapo asilimia 10 ya bahari ikitumika kwa kilimo cha mwani, kiasi cha gigatani 40 za hewa ukaa kitahifadhiwa, kiwango ambacho ndicho dunia hutoa kwa mwaka. Mabadiliko ya tabia nchi yanayoambatana na uchafuzi wa bahari yamesababisha ongezeko la joto baharini na kubadilisha ikolojia yake na hatimaye kuathiri uzalishaji wa mwani. Uwekezaji katika tafiti na kuwajengea wakulima uwezo wa kitaalamu ni muhimu ili kuhakikisha ubora wa mwani na wakati huo huo kuchangia juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ujumbe huu umeletwa kwako na FORUMCC kwa hisani ya UKAID.